Zawadi hizo zikiwemo fedha, vyeti na ngao vimetolewa leo na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila, ambapo amesema lazima kuwekeza kwenye elimu, huku akiongeza kuwa kwa kipindi cha mwaka mmoja wa awamu ya sita kuna malipo mengi ambayo yamelipwa kukabiliana na changamoto za watumishi.
Kuwekeza kwenye elimu kikamilifu, lazima tushirikishane kwenye kutafuta majawabu kuhusu nini cha kufanya katika masuala yanayohusu elimu yetu. Kwa kweli sijaona mapinduzi makubwa ya kumjali mtumishi kama ambayo imefanyika katika mwaka mmoja wa awamu ya sita. Ni kweli bado kuna madai fulani fulani, huo ni kweli, lakini nyote mnakubaliana kwamba katika mwaka mmoja wa awamu ya sita kuna malipo mengi ambayo Mheshimiwa Rais ameidhinisha kwa lengo la kukabili changamoto za watumishi ambao takriban ni nusu ni walimu.
Kwa upande wa wakuu wa wilaya akiwemo Fauzia Hamidu mkuu wa wilaya ya Meatu, Aswege Kaminyoge mkuu wa wilaya ya Maswa na Rupakiso Kapange mkuu wa wilaya ya Bariadi, wamesema wataendelea kushughulikia matatizo hususan ya walimu kadri walivyojaliwa ili kufikia malengo ya kushika namba moja kitaifa.
Tunawapenda na tunawathamini sana. Tutaendelea kupunguza matatizo kwa kadri ambavyo tunajaliwa.
Tumesema kipaumbele cha kuwahudumia katika shughuli zote ni walimu kwenye maeneo yetu.
Ni ishara ya kwamba mmejaa hekima, weledi, uwezo, mikakati, mbinu ya ushindi. Hakika Simiyu tutakuwa wa kwanza.
Awali akisoma taarifa, kaimu afisa elimu mkoa wa Simiyu Abdul Nanyambe amesema bado kuna changamoto kadhaa, lakini zipo ambazo zimeanza kufanyiwa kazi, huku afisa elimu vifaa na takwimu kutoka wilaya ya Busega akisema wataendelea kutoa kipaumbele kwa walimu.
Upungufu wa walimu kwa shule za msingi na sekondari. Bado tuna tatizo la madawati katika baadhi ya shule zetu, japo halmashauri zinaendelea na jitihada za kuliondoa. Lakini pia tuna upungufu wa vyumba vya madarasa hasa kwa shule za msingi kutokana na mwitikio mkubwa wa wazazi kuandikisha wanafunzi wanaoanza shule. Lakini pia tuna upungufu wa matundu ya vyoo hasa kwa shule za msingi, upungufu wa nyumba za walimu kwa shule za msingi na sekondari, upungufu wa maabara za sayansi na vifaa vyake kwa baadhi ya shule za sekondari.
Ziara mbalimbali mashuleni kuhakikisha walimu wanapata mahitaji yao hasa katika kufundisha na kujifunza.
Akiongea kwa niaba ya walimu ambao shule zao zimefanya vizuri, mwalimu mkuu wa shule ya Tumaini English Medium Mariam Mohamed amesema wamejipanga kimkakati.
Tuko na mitihani yetu ya ndani na tuko na mitihani ya nje ambayo tunasaidiwa na shule tofauti tofauti, shule tuweze kusonga pamoja, tuweke Tanzania juu, manake Tanzania bila mtoto inakuwa ni Tanzania bure, na Tanzania bila elimu pia inakuwa ni Tanzania bure.
Mkoa wa Simiyu umeendelea kung'ara kwenye matokeo ya mtihani wa kitaifa ambapo shule ya kwanza kwa shule za serikali nchini matokeo ya darasa la 7 2021 imetokea wilayani Maswa mkoani Simiyu, huku mkoa wa Simiyu ukishika nafasi ya tatu kitaifa kwa matokeo ya kidato cha 4 2021. Kutoka hapa wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.